Asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ibada hii, ibada ya one on one, na Mungu wa baraka kama jinsi ulivyokuja atakubariki na pia atakutenda mema. Bwana asifiwe. Mbona pastor anafanya ibada fupi hivi alafu ndio tunakaa? Jambo la kwanza, Baba anasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na wanaokuja kwenye ibada ya Wednesday sio kwamba wote wanaenda makanisani. Kuna Waislamu na kuna dini pia tofauti tofauti. So huu ni mchanganyiko wa dini. Bwana asifiwe. So kila dini utaipata hapa Wednesday na Sunday, kwa sababu ndio siku zetu za huduma. Sasa kwa sababu ya hiyo, haya maombi tunafanya pamoja hivi. Tulivyokaa hivi ni sawa na watu ambao wamekaa mezani wanashare chakula. Huo ni kamba ya ushirika, jambo la kwanza. Sasa saizi hakuna dini. Sasa dini ni moja. Bwana asifiwe. Dini ni ngapi? Moja. Na dini yenyewe ni nani? Ni Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna cha dini zetu tena hapa, tumevua dini. Bwana asifiwe. Tu tumeweka imani zetu pamoja. Haleluya. Alafu jambo la tatu, Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu akiwa na shida na huwa anatembea, ama si ni kweli? Mtu anaweza tembea. Anaweza tembea mpaka uambiwe unaenda mahali pengine unaambiwa ni maombi, lakini unayofanyiwa kule unashangaa ni maombi. Kuna maombi ya kuchanja. Bwana asifiwe. Hizi shida zimesababisha watu wengi wamechanjwa. Watu wamepanda vitu kwenye boma zao mpaka vitu vingine vimegeuka vimeanza kuangamiza. Bwana asifiwe. So lakini tukifanya vitu tunafanya hivi, ushindi unaonekana. Baraka ya Mungu inadhihirika, neema ya Mungu inatufunika. Si ni kweli? Jina Bwana litukuzwe. So tunapofanya hivi nataka tu, yani tunaweka, yani na kutoa, hata kama ulikuwa umeenda kwa mahali umefanywa sarakasi na kutoa huko, sasa tunaungana kwenye imani moja, alafu center kila kitu ni Yesu. Jina Bwana litukuzwe. Alafu kishaomba kidogo hivyo mambo yanakuwa sawa. Bwana asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Alafu nataka niseme kitu. Sidhani kama kuna mtu tokea asubuhi nimemwambia kwamba pengine nimebook, sijabook mtu. Nimebook mtu wote. Nimetuma mtu kwako ukambook. Sidhani kama nimebook mtu wote for one on one on Sunday. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijapata kesi ya kubook mtu. Jina Bwana litukuzwe. Lakini kuna mtu utaambiwa kwamba wewe njoo. Asubuhi tumekuwa na watu wengi kushinda nyinyi. Kuna watu ambao nimewahudumia wengi kushinda wale mnaona hapa. Lakini nimemwambia hata mmoja sijambook. Sijamwambia aje Jumapili afu mfanye nini. Sasa kuna wale ambao ukiona unaambiwa kwamba come back on Sunday. Kwa mfano, mtu ukiona unaambiwa kwamba issue yako ni issue ya deliverance. Mbona pastor asifanye deliverance saizi, anakuambia uje Sunday? Unajua watu wengine wanadhania kwamba pastor anakuambia uje Sunday ndiye awe na umati mkubwa. Sikiza, member ambao tunao hapa viti havitoshi. Bwana asifiwe. So hauji kuniongezea idadi. Kama ni idadi Mungu alinibariki nayo. Sina shida na umati. Umati huo upo. Lakini sasa shida tu ni kwamba nataka nikutumikie, yani nataka nikuhudumie vizuri. Bwana asifiwe. Ushaenda hospitali ukapata mwingine anadungwa sindano anaambiwa enda nyumbani. Mwingine anakuwa admitted. Bwana asifiwe. Mbona huyu anafanyiwa admission anaambiwe kwamba enda nyumbani? Kwa sababu anaona kwamba lazima wafanye, yani wamwangalie kwa karibu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inasababisha unaambia kwamba aje. Bwana asifiwe. Na kuna watu wengine pia hawaendi church kabisa, completely hawaendi church. Umenipata? So anapoambiwa njoo kanisani, pengine kuna kitu kimeonekana, na hiyo huenda ibada ya namna hiyo inaweza msaidia. Jina Bwana litukuzwe. Tunapatana jamani. Bwana asifiwe. So kama utaambiwa kwamba come on Sunday, hatuna sababu nyingine, ni kwamba Sunday we major on healing and deliverance. Sunday nakuja na nimeomba naambia Mungu, Mungu anayekuja, anayeingia kwenye malango haya, atakayeingia na malango haya amefungwa afunguliwe, mgonjwa apone, Mwenye dhambi aokolewe. Hiyo ni ibada ya nini? Ya Jumapili. Kama ungenisikia nikiomba usiku wa leo, usiku wa jana nikiomba hapa, nilikuwa naambia Mungu, wanaokuja kila kitu kilichofichika maishani mwao Mungu funua. Kwa sababu gani? Ibada ya leo sio ya deliverance, ni ya one on one. Nataka tu nikae na wewe nimwambie Jane, Jane, naona ABCD kwenye maisha yako. Umenipata? Alafu nakupatia the way out. Sawa? Bwana asifiwe. Ibada ya leo ni ya one on one. Sijajiandaa. Ni sawa, kuna issues za deliverance. Kama una pepo tu litalipuka tu. Bwana asifiwe. Lakini sasa lengo letu leo sio kufanya deliverance. Lengo letu leo ni unabii tu. Sawa sawa. Na nikisema nataka nifanyie kila mtu deliverance, sasa kutoka hapa utatoka saa 1 usiku. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So kuzuia hiyo, kuzuia hiyo, kuzuia. Na hata wakati ndio tunafanya hivyo. Lakini muda unakuja, huwa naambia hawa kwamba nawaandaa. Muda unakuja tutakuwa tunafanya ibada hivi. Tukishamaliza hakuna cha kukaa. Na kutolea unabii wako na kupiga power na kufungua pale unabii nimeshakwambia, natoka hapo ukienda. Hivyo hivyo tunamaliza. Napiga tu ibada kama ya Jumapili, tunafanya hivyo tunamaliza. Lakini kwa sasa hivi Mungu ametupa neema, tunafanya kile ambacho tunafanya kwa sasa hivi na ni ya baraka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Alafu tena mbona pastor anaamua kukaa pale akusikize, akushauri? Ni kwamba pia a part of me being a pastor, I'm a counselor. Umenipata? Mimi nashauri. Nashauri ndoa, nashauri vijana, nashauri nini. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ambapo leo nikiacha mambo ya uchungaji, nifungue hapa katikati ya mji ofisi nzuri, ofisi ya counseling peke yake. Sasa wanasema counseling session, counseling pesa fulani, consultation fee pesa fulani. Na naweka nani hapo? Naweka secretary hapo. Navuna tu pesa. Bwana asifiwe. Walimu wanaonijua principles na nini na nini na nini, mara nyingi wanatuma wanafunzi wao hapa. Ukienda kwa ofisi yangu pale utapata kuna copy ya counseling. Umenipata? Wanafunzi wengi tu. Niambie shule gani ambayo sijawahi fanya counseling? Hakuna. Hizi secondary schools hakuna. Bwana asifiwe. Ya mwisho tumefanya watu wa station ya Luhya TV walitumia mtu hapa. Sema pastor huyu ni counseling tu, akamtuma hapa. Akafika hapa tukamfanyia counseling sijui mpaka saa ngapi usiku. Tukamaliza, tukamuombea. Alafu wakaja wakamchukua wakaenda naye. Bwana asifiwe. So wakati mwingine pia wana exercise that. Na pia nataka eneo la counseling hata hawa pia wawe wajifunze kitu, wao wanaweza saidia mahali. Sawa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunapatana vizuri? So nataka nisome kama mstari kamoja, alafu Mungu atubariki. Alafu tuendelee na hiyo. Sasa nitaenda tu haraka haraka nimalize. Uko hapa na muda mfupi sana, utakuwa unaenda nyumbani. Nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Nitasoma ya Kiingereza alafu tutasomewa ya Kiswahili. Ama wacha asome ya Kiswahili alafu nisome ya Kiingereza.
Samueli wa kwanza mstari wa 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Mfanyakazi wako na apate kibali machoni pako, aone kibali machoni pako.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Ehe. Akala chakula. Amen. Bwana asifiwe. Mstari mzuri sana kwenye Biblia. Jina Bwana litukuzwe. Sasa naomba tusomee mstari wa ngapi? Mstari wa 10.
10.
Mstari wa 11.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Akaweka nadhiri. Amen. Acha tu hapo. Amen. Na ukisoma mstari sasa, wewe nyumbani utasoma mstari wa 6 ukiteremka, ama mstari wa kwanza ukiteremka. Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa 6, ukifika kwenye mstari wa 6, Kabla hujafika mstari wa 11, Bible inaongea, Biblia inasema kwamba hapo kwamba na Penina and I mean, so Penina will taunt Hannah and make fun of her because the Lord had kept her from having children. Mstari wa 7 pia bado unaongea. In fact mstari wa 8 unasema kwamba na Hannah will be reduced to tears. Yaani alifika mahali kwa sababu ya kila, kwa sababu ya kejeli, kwa sababu ya mateso, dhihaka, akawa ameshushika kiwango cha kulia tu. Bwana asifiwe. So haya yote ni maisha ya mtu mmoja anaitwa Anna. Hayo ni maisha ya mtu anaitwa nani? Aliyekuwa ni mtu ambaye ana ndoa. Mtu mmoja ana ndoa, mume anampenda, lakini Mungu ameshikilia tumbo. Nikanaambia watu hapa asubuhi kwamba kuna wakati Mungu anaweza shikilia baraka zako. Sio kwamba Mungu hataki kukupatia. Anashikilia tu, anasema tu jamani, huyu nikimpatia hizi baraka zake hata chache hatakuja. Sasa acha nimkunje kunje, nimkunje kunje kwanza. Alafu baadaye anambariki mwisho mwisho. Wakati nguvu yake za kukimbia kimbia nguvu imeisha, Mungu anambariki sasa. Anakula tu kama amekaa hapo church. Hatoki. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati Mungu anashikilia baraka za mtu. Hapa kama ameshikilia nini? Tumbo. Ashikilia tu tumbo. Baraka za tumbo ameshikilia tu. Si eti kwamba sio ana sio tasa, lakini baraka zake zimeshikiliwa na Mungu. Kuna watu hapa sio maskini, lakini baraka zao zimeshikiliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, baraka ambazo Mungu ameshikilia leo kwa rehema zake na neema yake akaziachilie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. So mahali nimesoma, sitaki kurudia kile nilichoongea asubuhi, maana niko hewani. Bwana asifiwe. So mahali nimesoma mstari wa 18, Biblia inasema kwamba oh, thank you sir, she exclaimed. Then she went back and began to eat again, and she was no longer sad. Bwana asifiwe. Anna was sad. Anna was not eating. Hakuwa anakula na hakuwa amesononeka. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kikafanyika maishani mwake ambacho kilisababisha, jamani, yule ambaye alifika Shilo, watu wanakula, yeye hali, akaanza kula tena. Bwana asifiwe. Alikuwa hali, akaanza kula tena. Bwana asifiwe. Najua kuna mahali maadui amekufikisha. Umefikisha ukutani, hali zimekufikisha ukutani. Bwana asifiwe. Watu wamekufikisha ukutani, wengine wamekufikisha ukutani. Bwana asifiwe. So hata ile appetite ya kula haipo. Jina Bwana tukuzwe. Ile hamu ama ile furaha ya maisha haipo tena. Jina Bwana litukuzwe. Mimi nakuombea Mungu siku ya leo kwamba Mungu katika ibada hii, Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, ili kwamba urudi uanze kutabasamu tena, uanze kula tena, urudie maisha yako ya kawaida. Jina Bwana litukuzwe. Jina Bwana lipewe sifa. Ana Biblia inasema kwamba akarudi akaanza kula tena. Kile ulikuwa hufanyi, kwa neema ya Mungu baada ya ibada hii Mungu akupe neema ya kwanza kufanya tena. Jina Bwana litukuzwe. Watu wamekuwa na shuhuda nyingi nyingi hapo. Bwana asifiwe. Hata nilikuwa naambia Pastor Linda pale kwamba kuna binti alikuwa hapo, nilikuwa namwambia huyo mhudumie aende. Bwana, maana anaenda kufungua biashara. Sasa alipokuja akaniambia, Pastor, mimi apart from mimi kuja kuombewa, mimi pastor nakuja nimekuja kushuhudia. Akaniambia, Pastor, unajua nilipokuja hapa nilikuja nalia. Maana biashara ya mume anafanya biashara, biashara haikuwa, biashara ni nzuri, imeshika, pesa zinaingia, lakini shida ni kwamba tuna shida na nini? Na ndoa, kwa sababu ya hii biashara. Bwana asifiwe. Mme hataki niende kwenye biashara yake, mimi nakaa nyumbani, amenipatia mradi wa kuku, mimi nafuga kuku nyumbani. So amesema biashara asifanye nini? Lakini shida ni kwamba wale wasichana wanataka kununua vitu, wanamtaka na yeye, wanataka wamnunue pia na yeye. Yaani aje kununua mkate. Anataka mkate na muuzaji wa mkate.
Bwana asifiwe. So nikamwambia binti yangu, mbona usianze kwenda dukani? Acha kunuka kuku kila wakati. Nataka hata wewe oga. Wewe maana wewe ni mrembo, tunataka tu uoge. Uvae vizuri, uende dukani hata wewe. Bwana asifiwe. Uwepo wako pale dukani utaleta nini? Yes, utaleta ushindi. Na akasema pastor, itawezekana kweli? Nikamwambia mimi ni nabii na kuzungumzia. Bwana asifiwe. Kuanzia leo uanze kwenda wapi? Anasema sasa pastor, umekosa kuniona hizi siku zote kanisani, maana toka tu niambie hivyo, kesho yake tu twende dukani, twende dukani, twende dukani, na mpaka hata nafasi ya kuja church pastor nimekosa. Ameniambia pastor niombee. Sasa ikifika Sunday ananiruhusu niwe nakuja church. Bwana asifiwe. Jamani tukuzwe. Tumeelewana? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hivi anatabasamu. Si ni kweli? Anaweza kula tena. Bwana asifiwe. Nataka hata wewe Mungu afanye kitu. Unapotoka hapa, hali yako ya kawaida irejee, furaha irejee, amani irejee, ushindi urejee, afya irejee, fedha zirejee, uwe na hamu ya kula tena. Bwana asifiwe. Uwe na hamu ya kula tena. Biblia inasema kwamba, hebu acha nirudie mstari. Sijui mimi ndio nauelewa vizuri ama nauelewa vibaya. Soma. Oh. Tumia yangu, tumia yangu, tumia yangu. Tumia yangu. Tumia yangu. Mstari wa 18. Verses 18.
Oh, thank you, sir, she exclaimed.
Thank you, sir. Yes.
Then she went back and began to eat again.
She went back and started eating again. Yaani kuna mahali alikuwa ameachia kula. Bwana asifiwe. Mtu aseme amen. Kuna mtu hapa, kuna mahali aliachia biashara. Unapotoka hapa uende uanzie hapo kuendelea. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mtu mahali alikuwa ameachia ndoa. Unapotoka hapa urudi ndoa ifanye kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Akaanza kula tena. Jina la Bwana litukuzwe. Jamani, kula tu, kula tu. Usijue kama jamani, hata ingekuwa na, I wish ingekuwa ni main service niongee kuhusu chakula. Biblia inasema kwamba nimekuja nikaangalia chini ya jua kwamba hata kula na kunywa ni kibali kutoka kwa Mungu. Ukiona mtu anakula vizuri, niyo kuna watu wengine wana appetite ya kula. Ukiona amesongewa ugali amewekewa, angalia ugali kama hicho kikapu cha sadaka, mtu huyu mmoja. Lakini anakula vizuri. Bwana asifiwe. Anakula vizuri, anamaliza kila kitu. Hiyo ni neema. Hiyo ni kibali kutoka kwa Mungu. Amejaliwa hiyo. Bwana asifiwe. Wewe unakata ugali kama slice ya mkate kidogo tu umeshiba. Watu wanakushangaa. Bwana asifiwe. Nimekuwa na hiyo shida. Hasa nikienda kwa my uncles, nikienda wameleta ugali hapo mwingi, alafu nachukua kisu, naomba kisu. Au amezoea kwenda na mkono, mimi naomba kisu, alafu nakata, naweka kwa mboga zangu, nakula kidogo, naambia basi mimi nimeshiba. Wananishangaa jamani, huyu mtu. Wanaanza kusema hawa watu wa town hawa, sio town. Hiyo neema ya kula haipo. Bwana asifiwe. Hakuna. Hata kuna wakati mwingine unaweza kuwa una pesa vizuri. Una pesa tu vizuri. Sasa unafikiria niende tu nikae mahali nile. Lakini hata unaweza fika hotelini ukae ushinde cha kuitisha. Ubaki umekunywa maji ama soda na ukatoka. Bwana asifiwe. Haipo. Haipo. Kifika jioni chakula kinaanza kupikwa saa 1 jioni. Kwa sababu gani? Umefikiria nitakula nini, nitakula nini, nitakula nini, hujapata jibu. Jina Bwana litukuzwe. Maana hiyo hamu haipo. Bwana asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Wakati mmoja wetu hapa akaanza kumuomba Mungu. Akamwambia Mungu, naomba unipatie neema kama ya pastor. Unipe neema kama ya pastor. Sawa. Mungu akamwambia ni sawa, nitakupeleka tour. Bwana asifiwe. Akasema eti akachukuliwa kabla hajafika kwangu, akapelekwa kwa Pastor Ezekiel. Akapata Pastor Ezekiel amepewa kile kikombe cha udongo. Kile kikombe cha udongo. Anakunywa chai. Alipoanza kunywa, sijui kukatokea nini. Kukatokea nini? Ni kama wanajiandaa kwenda mkutano mahali. Kukatokea ni kama yafaa ongee na watu.
So akaacha, alikuwa ameanza kula slice mbili za mkate akaziacha, na akaacha ile chai, kile kikombe cha udongo kile akaiacha nusu, na akaenda na hivyo ndio hakurudi kula tena. Akabebwa hivyo pole pole, akaletwa kwangu nyumbani. No, akamleta sijui hapa, nimeletewa chakula. Nimejaribu kula ni kama nimeshindwa na nikaacha. Alafu sauti ikamwambia, sa hayo ndio maisha yake, utaweza? Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Umezoea kula asubuhi, mchana, jioni. Jina la Bwana litukuzwe. Wengine tunakula mara moja kwa siku na uko tu sawa, si tuwe ni mgonjwa. Nimekuwa nikilalamika juzi, naambia jamani, mtafutie dawa. Yaani kuna siku sijui tulikuwa wapi. Tulikuwa kwa huyu mama. Huyu mama akatupatia sijui chai asubuhi. Sijui akaja akatupatia sijui chai asubuhi akatupatia tukanywa. Sijui akatupatia sijui nini. Before tukitaka akatupatia chakula tena. Yaani kama nimekula 3 times. Kuja kufika hapa tumbo sio langu. Na hata wale walikuwa wanahesabu watakwambia kwamba pastor hakula, lakini sasa mimi kile kidogo nilikula, tumbo lilinisumbua siku ngapi? Yaani niko uncomfortable kabisa kabisa. Yaani tumbo sio langu kabisa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kabisa kabisa tu, kabisa. Naona ni kama sasa tumbo lina shida. Sio shida. Nimekula sana. Bwana asifiwe. Mimi nazoea kunywa wakati mwingine nafika lunch nakunywa tu chai unasahau. Na uko tu sawa kabisa kabisa, tena tumbo limejaa mpaka saa 12 jioni. Bwana asifiwe. So wakati mwingine inakuwa hivyo. Ana akarudi kula tena. Jina Bwana litukuzwe. Kile kilikuwa kinakukosesha hamu ya kula, baada ya ibada hii kiondoke. Upate nafasi, yani upate ile furaha, upate amani, upate nguvu, upate uwezo, upate neema juu yako kwa jina la Yesu, na urudi ule tena. Jina Bwana litukuzwe. Haleluya. Yani upate jibu la ombi lako. Upate jibu la ombi lako. Na unaporudi chakula kisiwe shida. Jina Bwana litukuzwe. Na yule mwenye hamu inakuja na una chakula, Mungu afanye muujiza. Mungu aprovide kwa kila kitu kinachotakikana kwa jina la Yesu. Haleluya. Maliza hiyo part ya mwisho kabisa inasemaje?
And she was no longer sad.
She was no longer sad as from today. Usiwe na huzuni tena. Moyo wako usitaabike tena kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu kwamba akurudishie furaha ya maisha yako. Na Mungu afanye kitu tu. Nisikize. Unajua napoongea haya usidhanie kwamba kuna kitu kikubwa kilikuwa kimefanyika sana. Kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu alizungumza. Akamwambia, oh, enda kwa amani na ombi lako Mungu akutendee. Hayo ndio maneno ya nabii alisema. Na ile tamko la nabii lilisababisha huyu, jambo la kwanza akapata furaha moyoni mwake. Jambo la pili, no, jambo la kwanza akapata furaha na akala. Jambo la pili, hakuwahi kuwa na huzuni tena kwenye maisha yake yote. So mimi natamka leo, tamko la nabii juu ya maisha yako leo, wacha lisababishe uwe na furaha isiyo na kifani. Na unapotoka hapa, kila kitu kirudi kwa laini yake. Kila kitu kirudi kwa laini yake. Kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni familia, kama ni ndoa, kama ni pesa, kila kitu kirejee kwa nafasi yake kwa jina la Yesu. Na usiwahi kuwa na huzuni tena kwa jina la Yesu. Inamisha kichwa chako chini kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, hawa ni watu wako ambao umewaleta siku ya leo katika nyumba yako. Imekupendeza ukapate kusaidika kwa ibada hii. Naomba kwa tamko la watumishi wako wakapate amani, wakapate furaha, kila tatizo likapate kutimilika kwa jina la Yesu. Kila shida iondolewe, magonjwa yaondolewe kwa tamko tu Baba. Naomba leo Mfalme, mwana wa Mungu ishi milele, kila kitu wanachokihitaji kwenye maisha wakipate. Wapate amani kwenye mioyo yao, amani kwenye nyumba zao, amani kazini, mfalme wa amani. Wapate amani Yesu, mfalme wa ajabu, katika huduma na katika maombi yao kwa jina la Yesu. Na naomba Baba, kwa tamko la mtumishi wako siku ya leo, naomba kwa jina la Yesu kwamba wasiwe na huzuni tena kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atende mema. In the name of the Father the Son and the Holy Spirit. Amen. Mungu wa amani akubariki na akutende mema kwa jina la Yesu. Jina Bwana litukuzwe. Nifanye tangazo. Wangapi walikuwa kwa ibada ya Jumapili? Oh, amen. Mungu awabariki sana. Wangapi walifuatilia kwa mtandao? Amen, asante. Mungu akubariki. Pia unaweza ifuatilia ukiwa mbali, unaweza ifuatilia kwenye mtandao na Mungu anakubariki. Bwana asifiwe. So, nataka niseme hivi kwamba Mungu amezungumza tena. Mungu amezungumza tena. Huwa anasema hivi, sifanyi ibada kwa sababu napenda kufanya ibada. Jina Bwana litukuzwe. Nafanya ibada maana Mungu amezungumza. Kwa hivyo ibada ya Jumapili hii ni ibada ya kinabii, uponyaji na ukombozi. Kama kuna mtu anahitaji ukombozi, kama kuna mtu anahitaji kusikia kitu kwenye maisha yake, Mungu anasema nini? Naomba mlete Jumapili. Jina Bwana litukuzwe, na Mungu wa baraka atawabariki na kuwatenda mema. Sawa sawa. Kumbuka ni ibada ya kinabii. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ibada ya kinabii unakujaje? Unakuja umejiandaa kusikia. Maana kuna miujiza ambao haiji kwa kuwekewa mkono, inakuja kwa tamko la kinabii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo God will speak prophetically. Ataongea kwa njia ya kinabii. Bwana asifiwe. Juu ya maisha yetu na ushindi utaonekana. Na unapokuja njoo mapema na Mungu baraka atakubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina Bwana litukuzwe. Alafu jambo lingine ni kwamba wale mnaotufuatilia kwa social media, Mungu ametupatia nyumba mahali fulani nje ya mji kidogo. Kwa nyumba nyingine imepatikana Lubao. Tuna trust Mungu kuifanyia kazi ile inatakikana. Sasa huenda hii media house haitakuwa hapa town, itakuwa Lubao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. So unahitaji msaada wako. Jina Bwana litukuzwe. Media house sio vile unaiona tu nje. Ndani ni zaidi ya kile unaona nje. Kuna kitu kinaitwa sound proofing. Iwe sound proof. Sound proof, kuna material yananunuliwa, alafu yanapigwa ndani. Yanapigwa, yanawekwa kwenye ukuta, kwenye ceiling, pia yanawekwa kwenye floor. So ukiwa pale nikiongea vile naongea hivi, sauti haitoki nje. Sawa sawa. Yafaa one, tunataka tuilipe, two, tunataka tufanyie sound proofing, alafu na pia tunaifanyia, tunataka tuifurnish. Sawa sawa. Then from there kamera zetu zote zitaenda huko. So itakuwa tunafanya kila kitu tukitokea kule. Maana yafaa tufanye hivyo, tukishamaliza hiyo then tunakuja serikali. Kuna vitu tuna import. Wakati tunafanya, nataka tufanye kwanza, tufanye nani kwanza, tufanye soundproofing, turekebishe nyumba iwe sawa, then kuna vitu tuta import. Vikishafika hapa pa next serikali, tunaita serikali waje wafanye, waje wa assess nyumba. Waki approve basi. Hiyo siku ana approve, hiyo siku tunaanza kwenda hewani moja kwa moja. Sasa haitakuwa nani tena? Haitakuwa TV online, itakuwa tu ni TV station na ushindi unaonekana. Bwana asifiwe. So Mungu anapokubariki, Mungu akikufungulia njia, stand with me na Mungu wa baraka atakubariki na kukufanikisha kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Si Mungu awabariki kufikia pale. Bwana asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Nadhani imani imepanda kidogo, naweza kukutabiria, naweza kukuwekea mkono sasa. Jina Bwana litukuzwe na ushindi uonekane. Amen. Naomba tuendelee mahali tulikuwa tumefikia na Mungu wa baraka tubariki. Tutaenda kwa kasi na Mungu atatutenda mema.